Kwa wale wanijui, mimi ndio Khalwale. Kitui County, Mwingi North Constituency, Kyuso Sub County, Kyuso Ward. Na ukipenda incoming MCA Mukuru kwa Njenga. Bunge power. Bunge power.
Ay, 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 Ingereza.
Sasa Mr. Speaker,
Ingereza.
watu wameanza kusema oh nini? Ngereza is my good.
Mtaongea.
Na mbunge hii ndio ililete mimi na ikalete Mheshimiwa Ngereza.
Kabisa.
Hii mbunge itatuambia nani atasimama Njenga.
Kabisa kabisa.
Na hii mbunge ikisema ni Ngereza, nitakuwa nyuma ya Ngereza.
Kabisa.
Kwa sababu mtu alisema hapa homo gusina mukamba na masheme. Sasa Ngereza akipata si nimepata? Na nikipata si Ngereza amepata? So hiyo isiwapee tisho.
Sawa baba.
Sasa sikia, niombe msamaha tafadhali kwa yule aliongea mara ya kwanza hapa akasema wako tayari kupiganisha watu. Tukiwa kabla tujakuja hapa alitutangazia ya kwamba yeye ni mwenda wazimu. Tukiwa ile mbunge ya huko. So mumusamee, ni mwenda wazimu. Msibebe hiyo maneno yake. Bunge power. Sasa Mr. Speaker, mimi sitaenda na Ruto alifanya nini? Because I know there are a lot of people here who will come here and speak about the project and the development that His Excellency William Ruto has done. Wacha nisiende huko. My friend Thuranira from Isiolo ameiweka mzuri sana. Wacha niongelelee mjadala yake yenye yeye alilete kuhusu tabia za rais. Bunge power. Niwaombe msamaha tafadhali. Mimi leo nimekuja kuwaomba msamaha kwa yale rais ameongea hii wiki, na pia niombe nchi zile majirani zetu kama Tanzania, Uganda na zile zingine, niwaambie poleni sana. Rais ameongea kitu ama mwenye ametuwakilisha Kenya hii ameongea kitu yenye rais hafai kuongea. Mr. Speaker, at our age tukiwa watoto huwa tunaruhusiwa kuongea chenye tunataka kuongea, lakini wakati ikifika, leave alone masomo ya kutahiriwa, huwa tunapelekwa mahali tunafundishwa jinsi utakavyo behave na jinsi utakavyoongea after kutahiriwa. Bunge power. I can tell you for free what president managed to speak this week. Aliongea ni kama mtu hakutahiriwa. Bunge power. Leave alone masomo. Wachana na masomo. Wewe weka masomo kando. Weka chenye yani ile rangi ya rais weka kando. Kutahiriwa peke yake. Ile kupelekwa msituni uambiwe you should not shout at your mother. Mtu mkubwa akikuja kaa kando. You should listen to the others. Wisdom peke yake. Our president lacks wisdom. And I want to tell William Ruto.
Tell us.
Hapa nataka nimwambie 2013, unajua nyinyi mnafikiria Ruto ameharibu tabia yake saa hii. I know Ruto kutoka 2013, mimi namjua. 2013 alikuwa anaita Raila mganga. Alikuwa muita mchawi. Alikuwa muita mtu ya kitendawili, mtu ya fujo, mtu ya kung'oa reli. 2017 akakuja akatuambia huyu mtu hata hana ile kanisa anaendanga. You know that politics ya kuharibia watu majina. Akatuambia hii mtu nimemchunguza mzuri, hata hajawahi enda shule, makaratasi yake ya shule iko na shida. 2022 sisi tulikuwa tunafikiria amemwachia hapo. Hakuna mtu anaweza kuwa na machungu na William Ruto kuliko mimi Khalwale. Akatuambia sasa, mimi niliachia Kibaki kazi, lakini Kibaki akapea Raila nafasi akamsumbua. Nikaachia Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta akaingia pia akapea Raila Amolo Odinga nafasi akamsumbua. Akatuambia munisaidie mimi William Ruto nikuwe rais 2022. I can assure you the first agenda yenye nitafanya ya kwanza, sitakubali His Excellency former Prime Minister Raila Amolo Odinga anisumbue. Nitampeleka Mbondo bila yeye, bila yeye. Baba yako, baba yako, Raila yako alienda Mbondo, Alikuwa anajua?
Alienda. Hakuwa anajua.
That is William Ruto. The first thing kuniahidi na akanifanyia ni kushughulikia baba kwenda Mbondo bila kujua. Mimi namshukuru William Ruto. Hiyo alifanya 100% akamshughulikia. Kitu ya pili, listen here. Sisi tuko na record ya Ruto hapa kwa hapa. Akasimama William Ruto akatuambia.
Kule Bomas of Kenya kupindua ushindi wangu, lakini akashindwa. Nimemuita, tumekutana one on one, nikamwambia wewe, unajua ulikuwa umeenda Bomas of Kenya, siko kwa news, siko kwa clip. Nikamuuliza, wewe ulikuwa umeenda Bomas of Kenya kupindua ushindi wangu, lakini ulishindwa, na mimi ndio rais. Sasa wakati umefika na wewe ndio unafaa kuwa CDF wa Kenya, nikufanyie nini? Jamaa was very, roho yake ilikuwa safi, akamwambia Mheshimiwa Rais, by that time rais alikuwa mwingine, I might have done wrong, nisamee ama unifunge ama uniache niende retire. Akasema huyo jamaa nilimsamea na nikamfanya mkuu wa jeshi. Ongola yako ako, mimi nauliza Ongola yako ako Bunge power. Akarudi tena William Ruto baada ya kuingiana na Chebukati akatuambia, I have never met a clean guy like Chebukati, mtu mwenye anaweza amua kukufa lakini inchi isimame. Kama kuna mtu anafaa kuchungwa na kulindwa ni mmoja, Chebukati ako Chebukati yako. Sasa mnatuambia nini kuhusu William Ruto? Ni nini mnatuambia hapa kwa William Ruto? Mimi nataka nimuombe William Ruto kwa sababu tutapiga kura tarehe 10 mwezi wa 8 next year. Usiseme 2027, sema tu next. Vile William Ruto alituahidi kushughulikia baba Raila Amolo Odinga kwenda Molo Bondo bila yeye kujua. Sisi kama wananchi hapa, and I want to declare ya kwamba sisi wa Kenya we are ready kushughulikia Ruto, tumpeleke Sugoi akijua. Bunge power, tutampeleka akijua. Sisi hatuna haja hiyo shughuli ya kupeleka mtu kwake bila kujua, hatujapewa hiyo. Ruto ndiye anajua peke yake, lakini tutampeleka tarehe 11 kuanzia hapa Uhuru Park akijua. Tena yeye ndiye atakuwa anatuambia tuko wapi, sababu atakuwa anajua. Tunaanza pole pole hapa tarehe 11 hapa Uhuru Park, tukimuuliza rais, tuko wapi? Tuko Uhuru Park. Tuko wapi Ruto? Tuko Uhuru Highway. Tuko wapi? Museum. Tuko wapi Ruto? Kangemi. Tumefika wapi Mheshimiwa Rais? Tuko Uthiru. Hapa ni wapi Mheshimiwa Rais? Tuko Limuru. Tuambie saa hii ni wapi? Tuko Naivasha. Tunaelekea wapi? Nakuru mpaka Sugoi. Bunge power. Utanisaidia kupeleka Ruto nyumbani? Wangapi watanisaidia? Harambee! Harambee! Ruto Sugoi. Mimi nataka kumalizia Mr. Speaker nikisema, unajua for the first time tunaongozwa na rais mwenye amewahi pelekwa kotini 7 times kujitetea mwenyewe. Watu wengine hawajui hapa. Ruto amewahi pelekwa kotini 7 times kujisaidia mwenyewe. Na mimi nimeona iko watu wanapenda kuchallenge watu hapa. Nataka mtu atoke aseme, anichallenge, aniambie sio Ruto alichukua shamba ya Lang'ata Primary School hapa. Muniambie sio Ruto alichukua hiyo shamba. Muniambie sio Ruto alikuwa amenyang'anya Mutesh shamba kule Nakuru. Muniambie sio William Ruto. I want to finish by saying for Kenya, kura ya 2027 next year, iwe itapewa Kalonzo, iwe itapewa Martha Karua, iwe itapewa Matiang'i, iwe itapewa Babu Owino, we are not voting for a certain individual. Please, we are bringing our country back. Nchi yetu ndio tunarudisha, whereby wakati tulikuwa tunasoma watu walilete, unajua wakati mzungu aliingia hapa Kenya na akanyanyasa nchi ya Kenya, Wakenya waliungana wakakuwa na only one slogan, ilikuwa inasema Mau Mau. Mheshimiwa Alvayo, umesoma masomo 5. Mimi najua hukusoma Mau Mau. Kulikuwa kitu inaitwa Mau Mau. Mzungu aende, Mwafrika apate uhuru. Na there was no any another agenda. Agenda ilikuwa Mau Mau. Mzungu aende, Mwafrika apate uhuru. Alipofukuzwa, Mheshimiwa Oginga Odinga, Paul Ngei and the rest wakakaa chini, wakaleta ingine ilikuwa inaitwa 4K Club. Kuungana, kufanya, kusaidia Kenya. That was the agenda. Inside kuungana, kufanya, kusaidia Kenya ilikuwa Mkenya aende shule mzuri, Mkenya atibiwe, economy irudi, apartheid iishe, everything. That is when agenda come. So for now, hakuna agenda. Agenda ni Ruto must go. Thank you, Mr. Speaker.